Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Leo WEMU Online TV iko katika ofisi ya mawakili, ni eneo la Ukonga Madafu, na kuelekea siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo hufanyika tarehe 25 mwezi wa 11 kila mwaka na kuhitimika tarehe 10 mwezi wa 12. Basi moja kwa moja ninaye mtumishi wa Mungu mwinjilisti hapa, na kwake ninataka kujua kwamba je, wanaume wananyanyasika?
Wanaume wapo wananyanyasika.
Mwinjilisti.
Sylvester Severin Tembo ni mkazi wa Ukonga Majohe. Swali hilo ni kweli, kuna wanaume huwa wananyanyaswa.
Ni kwa nini wananyanyaswa?
Wanaume wapo wananyanyaswa. Unajua vitabu vya Mungu huwa havijawahi kudanganya. Sababu mwanzo ilikuwa wanaume wanawanyanyasa wanawake, lakini baada ya wanawake kujitambua na ili wajikwamue, wakaamua kufanya kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo wanawake wamemiliki uchumi. Kwa hiyo wanaume wengi sasa hivi wanapenda wahudumiwe na wanawake, na ndio maana wanawanyanyasa sana sasa hivi, hasa vijana.
Na unadhani ni sahihi kweli mwanamke kumhudumia mwanaume?
Kwa mabadiliko ya karne au mabadiliko ya nguvu za shetani inakuwa ni sawa, lakini kwa mabadiliko ya maandiko ya vitabu sio sawa, kwa sababu vitabu vinasema mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mumewe, nao watakuwa mwili mmoja damu moja. Sasa kama ataungana na mume wake, atamwacha baba yake na mama yake, inamaanisha kwamba mwanamume ndio anayepaswa kumhudumia mwanamke.
Lakini ndio siku hizi mwanaume anataka ahudumiwe.
Mwanamume anataka ahudumiwe na mwanamke.
Au hiyo ndio sababu ya baadhi ya wanaume kunyanyaswa?
Hiyo nayo inachangia sana, kwa sababu mwanamume akiwa na kipato hawezi kunyanyaswa na mwanamke ambaye hana kipato.
Nini kifanyike ukiwa kama mwinjilisti?
Ili haya mambo yaweze kuisha au kupungua, cha kwanza inabidi wanaume au binadamu wa sasa warudi kwenye nyumba za ibada. Wakisharudi kwenye nyumba za ibada, Biblia inasema kumcha Mungu ni kipeo cha kwanza cha akili na maarifa. Kwa hiyo atajua wajibu wake ni nini hapa duniani, ameletwa afanye nini, na wajibu wake ni upi kwa mwanamke, na wajibu wake ni upi kwa mwanamke. Inamaanisha kwamba inabidi watapata familia. Familia itaelewaje ikiwa yeye ananyanyaswa? Je, watoto nao watakuwaje?
Mtazamaji, ni ofisi ya mawakili maeneo ya Ukonga Banana, yuko wakili hapa, nirudi kwake. Swali hili naona linakugusa kabisa. Wakili, tuanze majina yako na haya maswala ya ukatili wa kijinsia hasa kwa wanaume, umewahi kuyasikia?
Naam, kwa jina naitwa Boniface Godwin Lamek, napatikana Ukonga Mwembe Madafu. Kwa swali lako, ni kweli unyanyasaji upo, upo na umeshamiri. Tukiungana na mwinjilisti wenzetu, watu kidogo wanaokwenda zaidi kwa Mungu, kuna mabadiliko yamefanyika, yaani tofauti na miaka ya zamani. Baada ya kuwa wanawake nao wanajua kumiliki uchumi, hilo jambo limekuja na kuonekana kama kuna yani kama vice versa, kama kuna nyuma na mbele, mbele nyuma, kwamba wanawake sasa nao, mwinjilisti katumia neno moja, anasema wanajitambua, na mimi nasema ni kweli kama ni utambuzi, lakini nafikiri zaidi wa kipato.
Na wanaume nini kifanyike kwao ili kuondokana na huo unyanyasaji wa kijinsia?
Kwa wanaume ni kitu kidogo sana kinatakiwa kifanyike. Wanaume kinachowasababisha mpaka wanapata unyanyasaji wa kijinsia ni kutokuwajibika. Tunatakiwa tufanye kazi, lakini vijana wengi wanataka, wanaita kulelewa au wanataka kufanyiwa kazi. Yaani mwanamke ndio afanye kazi, aingie kazini, yeye abaki nyumbani. Ukiwa na maisha hayo utanyanyasika.
Na unyanyasaji uko wa aina ngapi, wakili msomi?
Unyanyasaji uko wa aina nyingi, kwa sababu unyanyasaji uko wa aina tatu. Unyanyasaji wa kwanza ni unyanyasaji wa kifikra, kwamba maisha ni kusaidiana.
Sasa mwanamke anapopata ajira, sasa hivi wengi wamesoma, anapopata ajira na anakaa na mwenzie, akishakuwa na ajira, mwanaume kama mwanaume kwanza moja anahisi kama kuna upungufu wa kuheshimika kwa mwanamke kwa sababu tu ana ajira. Huo ni wa kwanza. Wa pili ni kutokana na mazingira. Mazingira yanachangia sana mwanaume kunyanyaswa. Nikiongelea mazingira ni kwamba pengine wote mnafanya kazi, mlitoka katika mazingira mazuri tu mlipokuwa mara ya kwanza, mnakuja kwenye mazingira labda mmeingia kwenye mazingira ya sehemu, eneo lina starehe, lina mambo mengi, kina mama hawa wana mambo mengi ya vikundi ya nini. Kwa hiyo hayo mazingira mkishaingia, kuna mmoja lazima ataenda tofauti na mwenzie.
Na ni kitu gani, nirudi kwa mwinjilisti, kinachofanya mwanaume kumbadilikia mwanamke ghafla? Ni kitu gani? Mlikuwa mnaishi vizuri, lakini baba anabadilika, mkatili si mkatili, yani basi.
Unajua, mara nyingi chini ya jua hakuna jipya. Mtu aliyozoea kupiga alipofikia stage sasa yeye inabidi apigwe, anaona ananyanyaswa hata kwa neno tu, kwa sababu mwanamume ndo anayepaswa amlee mwanamke. Sasa inafikia stage mwanamke ndo anamlea mwanamume. Kwa hiyo iwe hampigi hamnyanyasi, yeye anajihisi kwamba anadharaulika kwa sababu labda sina fedha, lakini hajui kwa nini anashindwa kuwa na kipato cha kumudu mwanamke, kwa sababu gani afanye au sababu zipi afanye ili aweze kujikwamua kwenye hiyo jukumu la au kwenye hiyo lindi la kunyanyaswa na mwanamke.
Kwa upande wako wakili, wewe unalisemaje hili kwa baadhi ya hao wanaume kubadilika, anambadilikia tu mwanamke ghafla, ama ni kulogwa?
Kulogwa sidhani sana kama kuna kuamini kwenye hilo, lakini sijui kwa watu wenye imani hizo za kulogwa na kulogana,
Tarudi kwa mwinjilisti hapo.
lakini kitu kikubwa ni maadili. Maadili mengi sana yamepotokwa. Kama hamwezi yani kila mtu lazima ajitambue, mwanaume ajitambue ni mwanaume na mwanamke ajitambue yeye ni mwanamke. Ndio hayo maadili. Lakini sasa pakija kuwa tofauti, mwanamke anataka kuwa mwanaume na saa ingine mwanaume naye anataka kuwa kama mwanamke. Yaani naongelea kwa zile vitendo, labda mwanaume unataka ubaki nyumbani, mwanamke ndio akatafute. Ina maana tayari mshabadilishana, wewe unataka ubaki kuwa kama mwanamke na mwanamke anabaki kuwa kama mwanaume, italeta shida tu.
Na kwenye kazi zako wakili msomi, umewahi kukutana na mwanaume aliyenyanyaswa?
Sasa sijawahi kukutana na hizo na hiyo kesi, lakini kichini chini zipo. Ila nafikiri wanaume wengi wao huwa wanaogopa kuja kuleta malalamiko hayo kutokana na ule wanasema mfumo dume, kwamba ni akija kusema kwamba amenyanyaswa, kwa hiyo wanakufa, wanasema wanakufa na tai shingoni, ananyanyaswa lakini anakuwepo.
Nini wito wako kwa wanaume wanaonyanyaswa sasa?
Wito wangu mimi kwa wanaume wanaonyanyaswa, sheria zipo na sheria hazijatengenezwa kwa ajili ya wanaume kuwakandamiza wanawake. Sheria zipo za upande wote, hamna sheria hizi za wanaume hizi za wanawake. Sheria ni unyanyasaji ni ule ule, na kupigwa ni kule kule. Kwa hiyo sheria zipo, wasione aibu unaponyanyaswa na mwanamke, ndio sehemu ya sheria tukusaidie ili uweze kupata haki yako.
Wanaume huwa wanalogwa kweli, kwamba pengine ana mke wake hasa kapata mchepuko, kuna kulogwa pale?
Yaani unajua kwa nadharia au kwa uhalisia, sisi wanaume